Samahani sana, sikukuona. Sijadhamiria kufanya hivyo. Ni bahati mbaya.
Usijali.
Naomba basi uje uingie ndani ujikaushe.
Hapana. Asante.
Nimechoka kupigana na moyo wangu, mapenzi yamenifanya nione giza. Nimesimama kwenye njia mbili. Nilitembea mitaani nikiokota chupa ili mama yangu apate chakula. Tabasamu lake lilinipa nguvu, hata nikiwa sina kitu mfukoni. Lakini mapenzi yalipokuja moyoni, nikasahau hata machozi yake. Nikaanza kufuata sauti ya dunia, nikasahau damu ya mama yangu. Leo moyo wangu unatetemeka, nimebeba kosa lisilosemeka. Kati ya mama na mapenzi, nimesimama peke yangu. Nimefika chaguo la mwisho, mama au mapenzi moyoni, machozi yananitoka kimya, nikiogopa kesho itanihukumu.
Mambo.
Poa. Samahani, tunaweza kuzungumza?
Sawa, hamna shida. Habari yako?
Poa, zatoka siku ile.
Nzuri, hamna shida.
Unajua toka siku ile kila nikifikiria ile tukio moyo wangu hauna amani kabisa. Nilikuwa naomba unisamehe sana kwa ile tukio nilokufanyia.
Hapana dada yangu, hata usiwaze. Mimi mwenyewe najua kama ulifanya vile bahati mbaya au kukusudia.
Nisamehe sana.
Usijali dada yangu.
Na mbona umelala hapa?
Nilikuwa tu nazunguka zunguka nikahisi nimechoka nikaamua nipumzike.
Wewe ni mwenyeji wa mtaa huu?
Mimi ni mwenyeji, nakaa hapo mtaa nyuma.
Sawa, vizuri, nimefurahi tena kukuona.
Haya, hata usijali dada yangu. Kuwa na amani kabisa.
Mimi naenda. Samahani, naweza kupata mawasiliano yako?
Hapana. Sina simu dadangu. Dada, labda nikupatie namba ya mamangu.
Sawa, itakuwa vizuri.
Hii hapa.
Haya, asante.
Haya, karibu.
Nimechoka kupigana na moyo wangu, mapenzi yamenifanya nione giza. Nimesimama kwenye njia mbili. Nilitembea mitaani nikiokota chupa ili mama yangu apate chakula. Tabasamu lake lilinipa nguvu, hata.
Nikiwa sina kitu mfukoni, lakini mapenzi yalipokuja moyoni, nikasahau hata machozi yake, nikaanza kufuata sauti ya dunia, nikasahau damu ya mama yangu. Leo moyo wangu unatetemeka, nimebeba kosa lisilosemeka, kati ya mama na mapenzi nimesimama peke yangu, nimefika chaguo la mwisho, mama au mapenzi moyoni, machozi yananitoka kimya.
Ah, Moka.
Modric.
Safi, ni aje?
Hivi Modric, kipindi mama wengine wanazaa watoto wa kike na wa kiume, mama yako alikuwa wapi?
Moka, kwa nini unasema hivyo?
Unajua hii tabia ambayo mdogo wangu mimi anatoka anaacha kufanya kazi zake za nyumbani kwetu, muda wote yupo kwa mama yako anamfanyia kazi kana kwamba anamlipa au mfanyakazi wake. Hii imekaaje?
Ndugu yangu, mimi sioni kama kuna shida hapa. Unajua sisi na nyie tumeishi kama familia, na isitoshe sisi ni majirani.
Sikiliza moja, yule ni mdogo wangu mimi na sio kijakazi. Sawa, zipo kazi ambazo anatakiwa kufanya nyumbani na sio kuwafanyia kazi zenu nyinyi kama vile mnamlipa. Wewe uko busy unafanya kazi zako huko, yeye afanyie kazi nyumbani.
Lakini mimi nafikiri yeye anafanya tu kwa mapenzi yake na imani yake mwenyewe. Hakuna anayemshawishi kuja pale.
Nisikilize. Mpaka mimi nimekufikishia hizi taarifa ni kwamba sitaki, na nimeshamwambia zaidi ya mara moja. Nimeshamwambia hilo na nazidi kurudia naye kumwambia kila kitu, kila siku jambo hilo moja. Kwa hiyo naomba ufikishe hizi taarifa, sitaki. Nadhani umenielewa Moto. Sitaki kabisa.
Nasha, nimekuita hapa kuna jambo nahitaji tuzungumze. Wakati niko kwenye mihangaiko yangu nimekutana na kaka yako Moka. Amenionya vikali sana kuhusu wewe. Hapendi jinsi unavyokuja hapa nyumbani na kunisaidia. Yaani kiukweli wewe umekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu pamoja na mama yangu. Lakini ni vyema sana kama tutaheshimu maamuzi ya kaka yako. Kaka yako hahitaji ufike hapa. Kaka yako hahitaji utoe msaada wowote kwenye familia yangu. Kwa hiyo mimi kwanza nitangulize shukrani sana kwa yote haya ambayo umefanya kwa mama yangu na kwangu pia, umekuwa ukinisaidia. Lakini kwa sasa naomba ukae kwanza nyumbani utulie.
Lakini kaka Modric, mimi sifanyi kwa ubaya wala kwa nia mbaya. Ni vile tu mama ana mtoto wa kike. Kwa hiyo ndio maana nakujaga mara kwa mara kumsaidia kazi, kama vile kumuogesha, nifanye usafi, napika, vitu ambavyo hawezi kuvifanya. Sasa hapo kuna ubaya gani mimi nikifanya hivyo?
Ni kweli naelewa, lakini hakuna namna. Mimi yule ni mama yangu, nitafanya chochote ambacho kinatakiwa nifanye, kwa sababu hakuna mwingine ambaye anaweza kumfanyia yote haya isipokuwa ni mimi tu, na najua unatupenda sana, ndio maana unafanya haya.
Najisikia vibaya sana kwa sababu umekuwa ukimpa faraja sana mama yangu toka kipindi ambacho mimi niko mjini. Lakini naomba tu tumuelewe kaka nini anachokitaka.
Huwezi kaka Modric. Kuna wakati wewe kama unakuwa haupo, nani atafanya hivyo vitu? Mama atakaa mwenyewe bila kufanya chochote. Na mimi sina kazi yoyote nyumbani, nakaa tu. Kwa hiyo inakuwa ni bora hata nije hapa nishinde na mama, nimsaidie kazi, anataka hichi namsogezea. Inakuwa ni vizuri pia. Ila kaka Moka naye anasumbua sana. Sasa hapo mimi nikifanya hivyo kwani kitatokea kitu gani? Hiyo ni roho mbaya anayoiendekeza. Yaani hiyo ni roho mbaya. Anashindwa kuwa na utu hata kidogo. Eh? Kidogo tu aone hata hali ambayo anaipitia mama. Na anajua kabisa kwamba huyu mama ana mtoto wa kike.
Hapana, usiseme hivyo. Sio kila mwanadamu anaweza akaa na moyo ambao wewe uko nao. Kwa hiyo tusimlaumu. Yuko sawa kusimama kwenye upande wake kama kaka. Kwa hiyo naomba tu iwe hivyo.
Sawa, nimekuelewa. Sitoacha kuja kabisa. Nitakuwa nakaa, nikiona kaka Moka ni hayupo, nitakuwa nakuja kumsaidia mama kazi. Wala hata usijali.
Basi sawa, haina shida.
Sawa, ngoja mimi niende. Alafu uji nishamnywisha mama. Na chakula nishapika pia kipo pale mezani. Kwa akijisikia njaa unaweza kumwandalia tu.
Sawa, nashukuru.
Ah, poa, baadaye basi.
Samahani mama mwana, napiga goti naomba
Usiseme hivyo mama. Mimi najua ni kweli napitia wakati mgumu, lakini wewe ni mama yangu. Sina namna. Ni lazima nipambane. Natamani kukuona ukitembea tena mama. Natamani nikiona furaha yako ya nyuma. Mama, wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Wewe ni kama mboni ya macho yangu. Wewe ni nguzo, tena nguzo imara. Nakupenda mama.
Mwanangu, sio hivyo mwanangu. Najua nakupa wakati mgumu mwanangu. Yaani kuna mida mwanangu natamani hata nife mimi.
Mama, usiseme hivyo tafadhali mama. Huwezi kufa. Huwezi kufa mama.
Unapitia wakati mgumu mwanangu sana, kuonea huruma.
Sawa, lakini mimi ni wajibu wangu kupambana kwa ajili yako mama. Mimi naamini Mungu hajakosea. Wewe unizae mimi. Aliamini kwamba umezaa kijana shupavu, mvumilivu na jasiri kwenye haya. Nakuomba usilie mama. Please usilie. Nakupenda mama. Utakaa sawa. Nitapambana kwa ajili yako.
Asante mwanangu.
Nimechoka kupigana na moyo wangu, Yamenifanya nione giza, nimesimama kwenye njia mbili.
Kaka Moka.
Niambie.
Ndio umefanya nini sasa?
Unataka kuongelea nini?
Kwani umefuata kaka Mudrik na umemwambia kwa mimi nisiende kuwasaidia pale?
Kuwasaidia nini? Wewe umekuwa mtu misaada? Eh? Kuna watu kibao huko wanatakiwa kufanya misaada wasaidiwe huko mitaani. Kwa nini usiende kuwasaidia? Mpaka wewe ndio ukawasaidia pale. Alafu nisikize nikwambie. Mimi sio mtoto mdogo, sawa? Hivyo kusaidiana saidiana kusaidiana saidiana, mwisho wa siku mnafanya upumbavu au tayari mshaanza kufanya huo upumbavu. Sitaki.
Sasa kaka Moka, mimi nikiwa natoka hapa naenda kule kwa kina kaka Mudrik kuwasaidia, kuna shida gani? Yaani kuna ubaya gani hapo nilikuwa nafanya hicho kitu?
Nimeshakwambia sitaki, elewa hivyo.
Yaani kaka Moka ni kama vile uelewi, yaani unajisahaulisha kabisa. Unasahau kabisa kama mama Mudrik na mama yetu sisi walikuwa ni marafiki toka kipindi hicho mpaka anakuja kupata matatizo. Kwa hiyo mimi nikwenda kusaidia pale na kwa kero. Na muda mwingi nakuwa nipo ndani tu nimekaa sina kazi yoyote.
Na nimeshakwambia mimi ni mkubwa kuliko wewe na mimi naelewa. Alafu au umeshaanza huo ujinga, si ndio? Kuna kitu kinaendelea kati yenu. Sasa nikukute pale afu uone ndio utaujua upande wangu wa pili. Nimeshakwambia sitaki, sitaki, sitaki. Nielewe nikikwambia kitu. Siku nikitoka kukuta pale ndio utanijua vizuri. Toka zako.
Hiyo ni roho mbaya na sijapenda wala nini. Ila mimi nikipata muda nitakwenda kuwasaidia kama ninavyowasaidia. Wewe tu una roho mbaya zako hizo ndo zinazokusumbua.
Nikukute. Sasa ndo nimekwambia mimi nikukute pale afu uone. Tenga mayai. Unanifanya mimi mtoto mdogo, si ndio? Wewe ujinga ujinga wenu hivyo hivyo unaletea mimba humu ndani.
Mwanangu, kwani unaitwa nani?
Naitwa Latifa mama.
Ah, karibu.
Asante. Vipi unaendeleaje?
Sijambo kidogo.
Samahani mama, kwani unasumbuliwa na tatizo gani?
Ni matatizo tu ya kidunia mwanangu. Nimejiona tu niko kwenye hali hii basi.
Pole.
Asante.
Mwenyezi Mungu atakusaidia inshallah.
Asante mwanangu.
Kwani mwanao yuko wapi?
Ametoka kwenye mihangaiko yake. Huyo hapo anarudi.
Karibu.
Asante.
Mama, unaendeleaje?
Sijambo kidogo mwanangu.
Dada, umepajuaje hapa?
Mama alinielekeza.
Ah, karibu sana.
Asante. Mbona ukiniambia kama una mama mgonjwa?
Hapana, ni swala la muda tu, lakini kama unavyomuona hivyo ndo hali yake halisi.
Na vipi ushampeleka hospitali?
Mimi nafikiri vitu vingine tutazungumza.
Sawa.
Ah, niko ndani mara moja.
Mama, mama, mama.
Karibu sana Latifa. Hapa ndo nyumbani na hali ya mamangu ndo kama hivyo unavyoiona, ni wa kumtoa nje na kumrudisha ndani. Hakuna chochote anachokiweza pale.
Sasa kwa hali alionayo mama, kuna mtu mwingine anaweza kukusaidia? Na hapa unaishi wewe na mamako tu.
Nafanya tu mwenyewe, lakini nikiwa nimetoka nimeenda kwenye mihangaiko yangu, kuna mdogo wangu hapo nyumba ya jirani huwa anakuja kumsimamia mama.
Sawa, Mwenyezi Mungu yupo atamsaidia, atapona inshallah.
Amina.
Ila na mimi naomba.
Naruhusiwa kuwa nakuja kumwona mama na kumsaidia.
Ah, Latifa, usijali bana, haina hata haja ya kujisumbua. Mimi naweza kukabiliana na changamoto zote, hata usijali.
Sijisumbui, ila nimetaka mwenyewe.
Basi sawa, karibu.
Asante. Kwa hiyo mimi ngoja niondoke.
Basi sawa, karibu sana.
Asante.
Haya, tembea salama.
Kumekucha.